Bana, kila siku tumekuwa tukijiuliza ni nani atakuwa mrithi wa Sven Vandenbroeck. Na hatimaye siku ya leo tumepata mahojiano na kocha wa AS Vita pamoja na timu ya taifa DRC Congo ambaye anafahamika kama Ibenge. Of course ni kocha ambaye tumekuwa tukimzungumzia sana, ila hapa nimekuwekea interview yake uweze kumsikiliza mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, na baada ya hapo tutazungumza kwa kina kuhusiana na kile ambacho amekizungumzia, na of course itakuwa ni tafsiri kwa wale ambao watakuwa hawajamuelewa. Nitawatafsiria kwamba amezungumza kitu gani na hicho ndicho ambacho tutakizungumza mwishoni katika kile ambacho amekizungumza Ibenge. Pata wasaa wa kumsikiliza katika kile ambacho alikizungumza kwanza, kisha baada ya hapo tutakutana na kuzungumza kwa pamoja juu ya kile ambacho amekijadili.
Comment rumor. I can't comment rumor. For the moment, I told you that I'm DRC coach for the CHAN and Vita Club. So I stay there for the moment. I have not to comment rumors for Simba. Sometimes it's Yanga and the other time it's Azam. So for the moment, I tell you that I'm DRC coach and Vita Club coach. I come here to play against Simba with Vita Club. I will come.
But you like one day you can be maybe a Simba or
Oh yeah, Simba, Yanga or Azam, three big teams here in Tanzania. So it will be an honor for me to come here to coach one of these teams.
How do you see the group stage?
Really difficult. But 2 years ago we played in the same group, quite the same group, and we lost. And this year we hope we'll be in the first or second place of the group.
Which team is difficult to that
All the teams are difficult. There is no small teams. We play against Al Ahly. Everybody supposes that Al Ahly is the best team in Africa, but 2 years ago we beat them. We beat them in Kinshasa. So why not this year? Why not? It's difficult to play against Simba also. We play against Simba home. We won 4-0, and Simba was qualified, but we lost. So it's difficult. We have to take all games with a lot of serious, a lot of respect to the opponent, and to do our best to be qualified this time.
Thank you, coach.
Yes, kama ambavyo umemsikia kocha Ibenge katika kile ambacho amekizungumza mwanzo mpaka mwisho. Ni kocha ambaye amezungumza vizuri sana katika maswali kama ambavyo tumemuuliza waandishi juu ya ujio wake katika moja ya klabu za Tanzania ambazo ni Simba. Lakini sentensi ya kwanza kabisa ambayo alizungumza ni kwamba hawezi akatoa neno lolote katika rumors ambazo zinazungumziwa. Katika ujio wake hapa Tanzania, habari zimeanza kabla ya Simba wenyewe hawajazungumza, lakini kwa upande wake amesema kwamba hawezi kulizungumzia swala hilo kwani bado ni tetesi, lakini kama likiwa ni official basi atapata wasaa wa kuweza kulizungumzia kwa kina katika kile ambacho kinatakiwa. Of course mashabiki wengi wa Simba wameshamtaka kocha huyu, na kama ambavyo nimekwambia ni taarifa zinazosambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ujio wake katika klabu ya Simba. Lakini swala kubwa ambalo pia amelizungumza ni kwamba yuko tayari kutoka katika klabu ya Simba, klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Azam, kwani ni moja ya timu kubwa kutoka Tanzania na ambazo tayari zilishamtumia mwaliko wa kutaka kumtrain kama kuwa kocha wao, na katika nafasi ambazo amewahi kuzungumza hapo awali hakuwa na makubaliano, ila yeye kama kocha yuko tayari kutua katika klabu hizo ambazo ni Yanga, Simba na Azam kama ambavyo nimekuambia. Lakini kwa upande mwingine anasema kwa sasa bado yeye ni kocha wa DRC Congo pamoja na timu ya AS Vita ya huko Congo. Katika swali jingine ambalo aliulizwa ni kuhusiana na maandalizi yake katika kuelekea mechi ya klabu bingwa barani Afrika katika kundi ambalo amepangwa, ambalo of course yuko na El Merreikh ya Sudani, yuko na Simba Sports Club ya Tanzania pamoja na Al Ahly ya Misri. Kwa mujibu alivyozungumza ni kwamba katika timu zote ambazo amepangiwa yuko katika kundi gumu sana na anajiandaa vizuri kuelekea katika mechi hizo ambazo mechi ya Al Ahly amesema ni moja ya mechi ngumu sana, kwani Al Ahly ni timu kubwa barani Afrika, na katika kukumbusha kwake anasema katika miaka miwili iliyopita walifanikiwa kumfunga Al Ahly ya Misri akiwa na klabu yake AS Vita ambayo ameanza kuifundisha muda mrefu. Lakini achilia mbali na hilo, anasema pia Simba ni timu nzuri kama ambavyo Kipindi kile iliwatoa katika hatua za makundi, lakini Simba Sports Club ni timu nzuri ambayo pia walianza kuifunga goli 4, lakini anasema raundi hii wamejiandaa kwa kina kuhakikisha kwamba wanashinda, kwani wamejipanga na wanajua kwamba wanakwenda kucheza na timu nzuri. Lakini tetesi ambazo zimezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni yeye kutoka katika klabu ya Simba, kama ambavyo nimekwambia, yeye mwenyewe amethibitisha kwamba ni vitu ambavyo amevisikia na yuko tayari kutoka katika klabu ya Simba, klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Azam kama akimhitaji basi yuko tayari kutua. Bana, sijui kwa upande wako unaonaje swala? Je, atakuwa ni mrithi sahihi katika wale makocha 56 ambao anazungumziwa kutua katika klabu ya Simba? Yeye amekuwa ni moja ya makocha ambao tumefanikiwa kupata naye interview na amezungumza zaidi. Tutakuletea kuhusiana na makocha wengine ambao pia tunawatafuta, tuone kwamba watazungumzia nini katika swala hili ambalo limekuwa likijadiliwa katika mitandao ya kijamii, swala ambalo limekuwa likizungumziwa sana kuhusiana na ujio wa kocha mpya. Swala hili linakuja baada ya kuondoka kwa Sven Vandenbroeck ambaye kwa sasa amejiunga na timu ya FAR Rabat iliyoko huko Morocco, moja ya timu ambazo of course kwa sasa inashika nafasi ya sita ikiwa na pointi zaidi ya 45, na huku timu ambayo inaongoza ambayo ni Casablanca ikiwa na pointi zaidi ya 60. Na hivyo watu wengi wanasema kocha huyu anapaswa ajifunze kitu, anapaswa afanye kitu katika timu hiyo, kwani soka la Morocco inaonekana ni gumu sana, na katika timu ambayo imemchukua ya FAR Rabat inasemekana katika mwongo mmoja imefukuza makocha zaidi ya 10, hivyo kocha huyu ana kazi ya kufanya. Lakini ujio wa kocha huyu of course itakuwa ni neema kwa klabu ya Simba, lakini vile vile katika ujio wa mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa sana kama ambavyo tulimjadili siku ya jana, mmoja wa wachezaji ambao wanazungumziwa sana kwamba huenda wakatua na kocha huyu kutoka AS Vita ni jamaa ambaye anafahamika kama Jean Makusu. Kama ambavyo nimekwambia, huyu ni raia wa DRC Congo aliyezaliwa huko huko Kinshasa katika mji mkuu wa Congo, na of course ni moja ya wachezaji hatari zaidi ambao wanatajwa kutoka katika klabu ya Simba akitokea AS Vita klabu ya Kinshasa, na huyu ni namba 9 ambaye siku ya jana tulimjadili vizuri sana. Of course ni mchezaji ambaye ametoka Orlando Pirates ya Afrika Kusini, timu ambayo alishawahi kuichezea Bernard Morrison pamoja na Justin Shonga. Hao ndio watu ambao wanazungumziwa sana. Bana, hili ni swala kubwa sana kama ambavyo nimekwambia, lakini kizuri ni kwamba umepata wasaa wa kumsikiliza mwenyewe kocha akizungumza katika ujio wake katika klabu ya Simba, klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Azam kama ambavyo zimemtumia maombi. Kwa mujibu wa kile alichokizungumza ni kwamba anatamani kama angalipata nafasi ya kutua katika timu hizo. Bana, mimi nachokuomba usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele, lakini siku ya leo tutajitahidi pia tuweze kujua ni ipi hasa hatima ya Jonas Mkude kama moja ya wachezaji ambao watu wengi wamekuwa wakifuatilia na wanatamani kujua kwamba Jonas Mkude swala lake limefikia wapi. Kwa mujibu wa Simba, katika taarifa ambayo ilitolewa na Haji Manara ni kwamba jamaa huyu kwa sasa ana mkataba wa miaka 10 na klabu ya Simba, na kitu kikubwa ambacho wana Simba wasubirie ni kuona kwamba Jonas Mkude swala lake litaishia wapi, kama ambavyo CEO wao Barbara alizungumza. Lakini habari ambazo zimefika ni habari za kushangaza zaidi juu ya kile ambacho alikifanya Jonas Mkude mpaka leo hii. Watu wengi wanakwambia ni kwa sababu ya ulevi alifanya matukio ambayo yamewashangaza watu wengi sana. Tukio kubwa ambalo alifanya ni kuhusu kumvunjia nidhamu CEO wao, lakini wengine wanakwambia tukio kubwa ambalo amelifanya Jonas Mkude ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akigombana na wachezaji. Sasa mchezaji wa na hiyo Simba amekuwa wamhitaji, lakini sakata la Bernard Morrison limefikia pazuri kama ambavyo siku ya jana niliweza kukusogezea taarifa hiyo na tuliweza kuijadili kwa pamoja katika chaneli yetu. Bana, mimi nachokuomba don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa. Pia hapa nimekuwekea clip na umeiona, umeitazama siku ya leo, umeweza kuprove juu ya kile ambacho nilikuwa nakwambia. Of course nilikwambia kama ni tetesi, kama ni kocha ambaye anatakiwa kutua katika klabu ya Simba, na of course umemsikia mwenyewe katika kile ambacho alikizungumza, na nimetumia muda mrefu katika kukutafsiria kile ambacho alikizungumza hapo awali kama taarifa kamili kwa vyombo vya habari na wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu kila siku ama.